Lakini tuko hapa kwa kurupuka, kwa kufanya jambo kwa sababu mimi ni fulani, unafanya tu. Matokeo sasa yanaleta uchungu. Yakishaanza kuleta uchungu, lawama ndio zinaanza. Chimbuko la lawama ni wewe mwenyewe, hakushirikisha mwenye yake kazi. Unapokuwa unashirikisha mwenye yake kazi au anaamua, hakutakuwa jambo ambayo itatusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akichukua jukumu ya kwanza kuamua katika kanisa, yeye wewe sio kwa kulipiza kisasi. Watu wengi wanajidanganya sana, ndio naingia katika maombi, Mungu wangu mimi kwa sababu fulani ni kwanza umuue leo. Ah, korongo. Huduma sio hivyo. Tafuta Yesu, elezea Mungu mateso yako, yeye mwenyewe sasa ndio achukue maamuzi ili alifanye ama asifanye. Yeye decision yake, yeye ambaye atakwambia ndio utatembelea yeye. Musa alipokutana na Mungu na alipomwambia nenda, nenda ukagomboa watoto wa Israeli katika mji wa Misri, yeye Musa mwenyewe alisema hivi, mimi siwezi kwenda peke yangu kwa sababu hawawezi kunielewa kama mimi nimetuma na wewe. Sina proof mikononi, sina kitu, hawezi kunielewa hata chembe kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa mwenyewe hakukwenda kichwa kichwa, bali alikwenda na mwamuzi ambao Mungu mwenyewe ndo aliamua. Nenda na kaka yako Haruni, na mkifika kule utafanya hiki na hiki na hiki. Yeye ndo anakuwa mwamuzi, sio wewe. Kwa sababu ni fulani tu chukua. Sawa, nakubali mimi ndo baba yenu, sijakataa, lakini siwezi kuchukua maamuzi kwa haraka haraka kwa sababu ni watoto wangu, ni watese. Hapana, na nyinyi mna haki, na nyinyi mna haki. Lazima nichukue decision ambayo itaendana na misingi ya Mungu, kwa sababu mimi sitaki kuangamiza familia yangu. Nitakuelekeza kama jinsi Mungu anavyotaka yeye. Mwenye maamuzi katika familia ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akisha kupa ule ujumbe, ndio nataka sasa uelekeze sasa watoto wako katika njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tusirupuke kwa kuchukua maamuzi. Mwenye maamuzi ni Yesu Kristo pekee. Makanisa yote kuanzia vyumba vya maombi, makanisa, mwenye maamuzi ni Yesu Kristo pekee, sio wewe. Wewe ni mwangalizi tu, lakini mwenye maamuzi ni yule ambaye amekuajiri katika kazi yake. Sasa na wachawi leo wameshachukua jukumu. Mungu alisema mwanadamu kufa utakufa, lakini leo wachawi ndio wamechukua nafasi ya Mungu ya kuua watu, wa kuweka watu misukule. Bwana Yesu aturumie sana. Na ile sio kazi yake.
Huruma.
Ile sio kazi. Kazi ya kuua ni kazi ya Mungu. Yeye mwenyewe alisema kufa utakufa. Ni lazima kila mwanadamu atakufa. Lakini wewe unalazimika kutoa mwenzako duniani kwa haraka, umpeleke katika ulimwengu wako wa giza. Kwa why? Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Tusome kitabu cha Isaya. Isaya 33. Isaya. Ukikubali Yesu kuwa Bwana katika maishani mwako, umwache sasa yeye achukue maamuzi. Isaya 33 na mstari wa 22. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, yeye atatuokoa. Yeye sio mtu mwingine. Yeye ndio mwenye maamuzi, ili alifanye na ili asilifanye. Wewe huwezi kumpangia, hapana. Wewe uko pale kusikiliza kila ambacho anachokuambia ufanye. Mtu kakukosea, yes, kakukosea kitu, usichukue maamuzi pale. Unapochukua maamuzi utachukua maamuzi wa hasira, na hasira haijengi bali inabomoa. Sikiliza Yesu anakuambia nini, anakuelezea nini. Mungu, imetokea jambo hili, nifanye nini? Nifanye kitu gani ili niboreshe? Yeye atakwambia, atakaa kimya kwa sababu amekupa kazi. Yeye ndo amekuajiria. Hata kazini unapokuwa sehemu ambao wanakukwaza mwenzao katika kazi, unamwambia manager, huyu ndugu yangu amenikosea hapa. Nilikuwa nafanya vizuri lakini amenikosea hapa. Nifanye je? Au ukakukosea? Nitaongea naye mimi. Nitadili naye. Mwenye atatoa adhabu ni manager, sio wewe. Ni manager mwenye amesimamia kampuni. Nimekosea hii kitu, nimemisi.
Nimekosea kitu, nifanye nini hapa niboreshe? Au umekosea mwanangu, hapo umekosea, basi umeelewa, umeshakosea. Maana kukosea mtu anafanya nini? Anaomba msamaha. Unaomba msamaha, unamwambia manager, hapa nimekosea kweli, nimeweka stika vibaya, karto ambayo nimeweka ilikuwa vibaya, huduma ambayo nimefanya nimeweka vibaya, naomba unisamehe, usirudilie tena. Asante, sitarudia tena. Asante kwa kunisamehe. Hivyo hivyo ndio naendelea kazi katika kazi ya kiroho na kazi ya kimwili, ni vitu ambavyo vinaendana, havipishani. Watu wasikudanganye eti kazi ya Mungu vinapishana na kazi ya kimwili. Hapana, vinaendana, lakini viko tofauti. Vimoja viko katika kiroho na vingine viko katika kimwili, na vyote viko katika percent zote zote, huko 50 huko 50. Watu wengi wanajidanganya eti 100% kazi ya Mungu na kimwili 50. Hapana, zote ziko sawa sawa, 50-50, kwa sababu yote yanakuwa pamoja, kwa sababu ile roho iko ndani ya mwili na mwili umehifadhi nini? Roho. Kwa hiyo vyote viko vya maana, vyote ni percent 50-50, vyote vinaendana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye mwamuzi ni Yesu yeye mwenyewe pekee. Narudi hiki kitabu vizuri, naomba mnielewe. Kitabu cha Isaya hiki, Isaya 33 na mstari wa 2, mstari wa 22 nasema hivi: kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, naye atatuokoa. Hawezi katuacha kwa sababu fulani anatupiga vita, hatuache hivi hivi kazi yake haribiki kwa sababu ya individu fulani. Hapana, hawezi. Lazima atachukua hatua. Wewe fulani unaharibu kazi yangu, atakutoa, atakupeleka mahali ambapo anapafahamu yeye. Yeye ndo ataondoa, sio wewe, sio wewe, hapana. Mwenye kampuni ndo atakuondoa wewe. Mwenye kampuni ndo atachukua maamuzi wake, na Mungu ambaye amekupa kazi ambayo umeajiriwa wewe, si kazi ya Mungu ambayo umeajiriwa na Mungu, yeye mwenyewe ndo atachukua maamuzi katika huyu ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Yohana. Yohana 5 na mstari wa 30. Yohana 5 na mstari wa 30. Yohana 5 na mstari wa 30. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mimi siwezi kufanya neno peke yangu mwenyewe, kama ninavyosikia ndivyo ninavyohukumu, na hukumu yangu ni haki, kwa sababu sitafuti mapenzi yangu mwenyewe, lakini mapenzi yake Baba ambaye alinituma. Narudilia ili mwenyeelewe vizuri. Nataka kila mtu aelewe, kwa sababu kila mtu anakuwa na maamuzi kanisani na kila mtu anakuwa na maamuzi katika familia. Watoto wasikite wazazi, watoto wameshakuwa kisha amua na amua. Wewe ni nani katika familia? Wewe ni nani? Wewe unashaka kuwa na maamuzi wa kutamka tu, wewe ni fulani, unaweka mazoea kwa sababu nchi ambayo tumeletwa, mtoto ana haki, basi na mtoto ushakuwa na maamuzi wa kufanya katika familia. Hapana, usipande kichwani, baba ni baba na mama ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma tena Yohana 5 na mstari wa 30 inasema hivi: mimi siwezi kufanya neno peke yangu mwenyewe, kama inavyosikia ndivyo ninavyohukumu, na